Mhubiri matata wa Malindi alishtakiwa leo kwa madai ya kuwalazimisha watoto kufunga hadi kifo katika sehemu ya Shakahola, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi.
Katika kile kilichotajwa kuwa vitendo vyenye msukumo wa itikadi kali za kidini, maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai wamesema Paul Makenzi wa kanisa la Good News International Ministries amekuwa akiwahubiria wafuasi wake kunywa maji pekee ili kuepusha janga alilobashiri lingetokea.
Akifika mbele ya hakimu mkazi wa Malindi Olga Onalo, Paul Makenzi alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 10,000 pesa taslimu, huku akiagizwa kufika katika afisi za idara ya upelelezi wa jinai mjini Malindi atakapohitajika kufanya hivyo. Ombi la afisa mpelelezi wa kesi hiyo Joseph Yator la kuzuilia mhubiri huyo kwa siku 14 ili kuwezesha polisi kukamilisha uchunguzi lilikataliwa na hakimu Onalo. Hata hivyo, alisema mienendo ya mshukiwa huyo inafaa kufuatiliwa kwa sababu anaweza kutatiza uchunguzi. Wapelelezi wa kesi hiyo wanaomba maagizo ya kufukua miili ya watoto wawili walioaga dunia tarehe 16 na 17 mwezi huu ili ifanyiwe upasuaji ya kubainisha kiini cha vifo vyao.
We rescued two old, old couple that were just about to die, and we brought them to Malindi, and right now they are being resuscitated in Malindi Sub-County Hospital. Some children had been starved to death, and they have been buried in shallow graves, and we have some evidence to that effect.
Afisa mkuu wa upelelezi katika kaunti ndogo ya Malindi Charles Kamau amedai kuwa mhubiri huyo amekuwa akitekeleza msururu wa mauaji kwa kuwadanganya watoto na watu wakongwe kutokula chakula chochote bali wafunge na kuomba ili kuepusha janga alilosema linatokota. Aidha, amesemekana kuwaadaa wafuasi wake kutopeleka watoto wao shuleni na kukataa nambari ya huduma namba.